Mtoto wangu, kisa na maana ni 150K. Unalala babake mtoto wangu, unaenda kumwambia huyo mtoto sio wako.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Hello guys, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, we are your favorite channel ambayo tunakupatia taarifa yote ambayo inatendeka nchini. Guys, cha muhimu tu unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza endapo tutakuwa tunapost chochote mitandaoni mwetu. Kuna story ambayo inaendelea hapa Mombasa, story ya hawa mandugu wawili, tuseme madada wawili, Amal Sonko na Zuhura. Hii ni bifu ambayo imeendelea mitandaoni hapa kwenye Coast, pale ambapo unapata Amal, Zuhura na pia mama yao wana mkashifu Zuhura kwa kutelekeza familia yao na pia hawako kwenye uhusiano mzuri. Hii ni lile tu jambo ambalo linaendelea hapo mtandaoni, ni jambo ambalo limewacha wengi vinywa wazi kuweza kujiuliza, je, ni nini haswa ambayo imefanya familia kuweza kuzozana kwenye mitandao? Nini ambayo imefanya familia kutoweza kuelewana kwenye mitandao? Hii ni ile tu kitu ambayo imefanya wengi wanaongelea, wengi wana hali na maswali yasiyokuwa na majibu. Hebu angalia, tunaweza kutuelezea pale kwenye comment section. Je, hii familia unaichukulia vipi? Na je, kitu kama hii ikiweza kutokea kwenye familia, je, unaweza fanyaje ili kuweza kutatua huo mzozo ambao unaendelea kwenye familia, jinsi Amal, Zuhura na mamake Tatu jinsi wanaendelea kuacha wengi vinywa wazi kwenye mitandao. Endelea kutufuatilia, tunaendelea kutu support pale. Kama huja subscribe pale manze, subscribe, bonyeza kile cha subscription button, tutakuwa tunakuelezea kila tukio endapo litakuwa limetokea guys.
Watoto wako hawasomi. Zuhura, watoto wako hawasomi. Nani analipia watoto wako school fees? Nani analipia watoto wako school fees? Bwanako ni mwizi wewe. Bwanako amebandikwa mpaka katika magazeti, kumbe mamako Zuhura. Fuck you. Mimi nimekusomeshea watoto wewe. Mimi nimekulipia rent. Wewe umelala na bwanangu mimi. Umelala na babake Nasra wewe. Umelala na babake Nasra. Laana tu laana wewe. Waongea nini? Hivi watu wanajua mtoto wako, watoto wako hivyo wako peke yao nyumbani. Watoto wako wa kike walikimbia kaenda kwa bwana. Si mimi nilikupatia pesa ya polisi Zuhura? Wewe umeonyesha mtoto. Ushawahi nionyesha mtoto wangu lini? Ulinikopesha mtoto, ukaniambia nikupatia mtoto siku 2. Nilikupatia Nasra akiwa na miezi 6, ukakaa naye siku 2. Nikakupatia mkebe wa nan, maziwa ya nan, siku 2. Wewe unaita watu wa hizi. Bwanako yuwatafuta na mapolisi mpaka sasa. Tumekaa kwako, unamficha bwanako juu ya dari. Alizotafuta na mapolisi, tunamficha juu ya dari wewe Zuhura wewe. Wewe. Nimekufungulia nini? Nimekufungulia duka. Pesa zote zaenda kwako. Nimekufungulia duka. Nimekununulia kila kitu. Wauza mpaka bangi. Wanaambia nini wewe? Fuck you. God damn it. Nonsense. Fanya na heshima yako. Laana tu laana wewe. Laana tu laana. Wewe umekosanisha mamako na familia. Una haya, walala na babake mtoto wangu, kisa na maana ni 150K. Unalala na babake mtoto wangu, unaenda kumwambia huyo mtoto sio wako. Ukalala na Osman. Tulala na Osman wewe. Ukarudi ukalala na boyfriend wangu Peter. Tulala the boy. Tulala na KDF wangu Peter. Nikakupata na Peter mbwa wewe. Wewe ni malaya tu. Nonsense. Wacha kudanganya wewe. Wewe ndio mzizi wa fitina umesababisha mimi nikakosa na Digida. Umemficha Digida mambo mengi sana wewe. Digida amekutrust kwa sababu ya urongo wako. Mwambie Digida, ulimwambia mama nini wakati umetoka Digida hospitalini? Ulimwambia mamangu nini? Wakati mama alikuwa toka Digida hospitalini, wakati watu wanashuka, ulimwambia mama nini? Mwambie Digida ulimwambia nini mama wewe? Ulimwambia hiyo ni laana ya watu, Digida amekatwa mguu kwa laana za watu. Mama huyu mwanamke huyu yuauza watoto wa watu, ndio maana Mungu amemlaani. Leo hii waje kumwambia nini Digida hapa wewe? Wamjua Digida vizuri?
We pia unijui lakini
Nilikuwa studio. Ulikuwa hujui Digida, ulikuwa hujui.
sitaki kujua mimi naenda na ushahidi, manake nauliza kote kote, nikiulizwa natoa audio, si maneno yangu.
Mimi si We, basi ndo nakwambia huyo ni nyoka. Digida akwambie watoto wake saizi wako wapi? Baba alikimbia, baba yuko Mtwapa na bibi mwingine.
Nchi ya West, baba iko West, watoto kwa West, baba ko North. Watoto wako peke yao. Mimi naweza kuonyesha M-Pesa statement. Hata jana nimenunulia mtoto wake pad. Jana niko na voice za watoto wake. Watoto wenyewe hawamtaki mama yao. Mimi mwenyewe nilimpokonya watoto Digida. Nilimpokonya Zuhura watoto. Tukaenda mpaka polisi. Watoto wamemkataa mama yao wananitaka mimi. Mbona hasemi hayo? Why can't you say this? Mimi ndo nimekujulisha kotini Shanzu Court pale. Mimi ndo nimekupeleka Shanzu Court Zuhura. Ulikuwa hujui polisi wewe. Mimi ndo nimekujulisha kwa polisi. Wakili wangu mwenyewe umelala naye. Mimi nimepewa wakili na kubwa nisaidie kesi, wenda mpa wewe. We, mimi umenifika hapa wewe. I'm ready for you my dear. Niletee polisi wenye unajua Zuhura wewe. Wewe umenitangaza kama ana ukimwi, ana ukimwi. Sawa na ukimwi. Wewe je? Bwanako je? Wadanganya kijana watu na mimba. Umemwambia Digida unaishi na kibenteni. Umemweleza Digida unaishi na kibenteni. Eh? Wamdanganya na mimba na kati kizazi huna, ulikatwa kizazi wewe. Na mimba wala pesa za watu.
Siwe pia uliniambia una mimba. Siwe pia uliniambia una mimba lakini
Ya, na mimi ya. Hata mfalme siwajua silitoka. Silitoa mwenyewe. Hata nilienda na yeye nikaenda kutoa. Mimi I bought it.
ulinidanganya mimi, lakini ndo nkaja nikakwambia hiyo mimba iwapi?
Bought it. Zuhura wewe ni mbwa. Waambie watu anayelisha watoto wako ni nani? Mimi ndo nalisha watoto wako. I can bring the M-Pesa statement here. Mimi ndo nalisha watoto wako. Digida saa hizi ni vile tu waumwa wewe. Ningekwambia nenda Vikwatani uangalie. Ama labda akimbie saa hizi ndo aende kwa Vikwatani. Watoto walala peke yao. Mimi nimemwandikia maid mara mbili. Nalipa maid watoto wake wakae.
Oh, thank you. Nani ni nani huyu? Ika, thank you.
Damu ni gift, wasichana ambaye atakuwa ni gift.
It depend. Twende nalo. Inasemekana pia wewe mama yako aliruka kama tai chi akiwa kituo cha polisi, akamvamia mtu ambaye ni mkwe wake, akamtikisa nusu amnyonyoe ndevu kama kuku anavyonyonyolewa manyoa. Ghafla polisi alivyoona hiyo mambo, polisi akasema ya nini mie, labda niwaweke ndani wote. Na wewe ulivyopandisha munkari, mkaswekwa ndani, wakaondoka.
Huyo!
Ukweli ni upi?
Zuhura wacha urongo. Zuhura wacha urongo. Sema ukweli kwa Boskani. Sikiza Boskani. Sikiza very well. Mimi wakati Zuhura bwanake ametafutwa na polisi, Zuhura alikuwa mshamba mshamba kwanza, yuava mabukta. Mimi nikaanza kumnunulia madhera. Tulipokuja kwake, mimi nikainuka kidogo nikapata nyumba yangu, nikaenda nikarent. Mimi nilirent nyumba shilingi 300 Boskani. Nilikuwa naishi nyumba ya makuti 300. Nikapata bwana Boskani, bwana mwenye nini? Bwana mwenye hela. Wakati nilipopata bwana mwenye hela, akaenda akamtia maneno yule bwana. Yule bwana alikuwa akifanya KDA, alikuwa ni army, anaitwa The Boy. Yaani yeye yamjua, anaitwa My Boy. Sawa? Nikawa niko na mimba. Ile mimba Boskani sikufichi. Ile mimba sikujua ni ya nani. Ndugu yangu mimi sikufichi, mimi sijui kufichaga.
Subiri hapo hapo.
Nikasema ile
Subiri hapo. Ehe, majirani. Mimba iliingia lakini haikujulikana mimba ni ya nani kwa sababu karanga, mayai, chapati, njugu, utamu ulikuwa umezidi kila mahali. Ehe, endelea hapo. Thank you. Ehe, chukua mic. Ehe. Nimeandika hiyo.
ushasikia. Nikapanga deal na ndugu yangu. Nikamwambia ndugu yangu, wewe jifanye daktari, wewe ni nurse.
Aha.
Sawa?
Ehe.
Wewe ni nani?
Nas
Ni nurse. Hapo nina mimba miezi mingapi Boskani?
ni tatu.
Nikapatana na huyo askari anaitwa Peter, ambapo jina lake ni My Boy.
Ehe.
Nilipolala na yule mwanajeshi nikamwambia niko na ujauzito. Sawa eh? Wakati huo ngoja nisimame kidogo eh. Hata saizi nimekonda. Wakati huo nilikoko kidogo niko na tako vizuri nyuma. So hata tumbo ilikuwa kubwa. So ilikuwa hajajua mimba ni gani, miezi gani. Umeelewa eh?
Hebu sogea nyuma kidogo Amal.
After hapo
Sogea nyuma kidogo, lazima tukague.
Unajua ulikuwa umezidia na utamu mpaka ukashindwa kujua mtoto ni wa nani. So tunataka kujua, nataka kupima tu kidogo kwa umbali tu, asina ubaya. Nataka kupima tu kwa umbali nijue ukweli ni upi. Inatosha, inatosha.
Sawa. Huyu ndo Amani.
Inatosha. Ehe, inatosha. Nimeshaona. Ehe.
Na bustani na wewe umo. Nkiacho utanioa. Ushanisikia? Nika make deal na yeye. Wewe ni daktari. Sawa? Wewe ni daktari.
Ni mimi au ni yeye?
Ni yeye wanampigia, anatumiwa talaka huko, talaka inatumwa.
Naona network amepoteza.
Lakini sasa tumsengenye kidogo.
Ah, ah, ni talaka,
Ngoja tumsengenye kabla hajarudi.
Digida amerudi.
ni talaka.
Tumsengenye kidogo.